Yeah, natamani sana tuangazie wasifu wa golikipa ambaye amesajiliwa na Simba Sports Club. Atuangazie wasifu wake japo kwa ufupi, tutizame mafanikio yake, tutizame vilabu ambavyo ameshawahi pita, tutazame thamani yake ni ipi, tutazame na ubora wake katika kila engo. Tuanze mwamba anaitwa AYOUB LAKRED. Wengi wanapenda kumuita Levels of Africa. Hizi ndio level za Afrika. Ametua pale Simba Sports Club Unyamani akitokea FAR Rabat ya kule nchini MOROCCO na amesaini kandarasi ya miaka 2. Kwa hiyo mwamba ataitumikia Simba Sports Club kwa takribani miaka 2. Huenda akaongezewa mkataba ama asiongezewe, lakini mkataba wake ni wazi kabisa ni wa miaka 2. Tuweke kumbukumbu vizuri hapa, ni miaka 2. Kwa hiyo huenda akaondoka katikati ya msimu ama miaka yake miwili mkataba ukiisha anaweza akaondoka zake ama vyovyote vile ama anaweza akaongeza mkataba whatever, lakini tuweke kumbukumbu sawa, ni mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo ataitumikia Simba Sports Club 2023 2024 kwa msimu huu, afu 2024 2025, hapo ndipo mkataba wake utakuwa umeisha. Kwa hiyo kama mazungumzo yatakuwepo ama sintofahamu yoyote itakayotokea hapo katikati, sisi hatujui, lakini mkataba wake ni wa miaka 2, tulikumbuke hili. Huyu kabla hajajiunga Simba Sports Club alikuwa ni golikipa wa FAR Rabat ya kule nchini MOROCCO na amekuja Tanzania akiwa na medali ya ubingwa wa MOROCCO, yaani ligi kuu ya MOROCCO, mabingwa wa msimu uliopita walikuwa ni FAR Rabat na golini alikuwa anakaa ndugu yetu Ayubu ambaye kwa sasa yupo na Simba Sports Club. Kumbukumbu ya mwisho, mwamba huyu kwenye michuano ya kimataifa alifanikiwa kufika robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika akiwa na timu yake hiyo hiyo ya FAR Rabat, na yeye akiwa kama mlinda mlango nambari moja kwenye klabu hiyo ya FAR Rabat. Pia tukiangazia kwa uchache kabisa huyu mwamba, naweza nikasema alikuwa ni miongoni mwa wale wachezaji ambao wanashiriki ligi kuu ya MOROCCO I mean, walikuwa ni wapo kwenye timu ya taifa ya MOROCCO ile ya CHAN. Wote tunajua CHAN ni kitu gani. CHAN ni naweza nikasema ni ligi ambayo inajumuisha mataifa lakini inachukua wachezaji wa ndani tu. Kwa mfano tukija hapa Tanzania tukizungumzia CHAN tuna watu kama wakina Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Dickson Job, Mzamiru Yassin, wakina Kibwana Shomari, wakina Faridi Musa, wakina John Bocco, wale ndio watu ambao wanashiriki CHAN, ligi ambayo inahusisha wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani katika taifa husika. Ndio maana nikawataja kina Mohamed Hussein, wakina Dickson Job, watu kama hao wakina Aishi Manula, Beno Kakolanya, Twalibu Msheli Metacha, watu kama hawa ambao ni Watanzania wanacheza ligi ya Tanzania, kwa hiyo wana mashindano yao ndo huwa yanaitwa CHAN. Sasa huyu mwamba alikuwa ni mlinda mlango namba moja wa CHAN, taifa la MOROCCO. Vijana wote ambao wanacheza ligi ya ndani, huyu ndiye alikuwa mlinda mlango wao namba moja. Si swala dogo sana, lakini ni kubwa sana kuwa mlinda mlango wa taifa la MOROCCO halafu unakuja kuitumikia klabu kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, na huyu ni raia wa MOROCCO kabisa, ana umri wa miaka 28. Kwa hiyo bado Bado unaweza ukasema bado ni kijana, umri bado unamruhusu kuendelea kucheza boli. Tuangazie historia fupi ya mwamba huyu toka alivyojiunga na FAR Rabat na kuendelea. Alijiunga na FAR Rabat kutokea RS Berkane mwaka 2019. Huo ndo msimu ambao mwamba alijiunga na FAR Rabat akitokea RS Berkane, zote hizi ni za Morocco. Alijiunga na FAR Rabat msimu huo, kwa hiyo akaanza msimu wa 2019 2020, huo ndo ni kama msimu wake wa kwanza kuitumikia klabu yake hiyo ya FAR Rabat. Msimu huo 2019 2020, msimu wake wa kwanza alicheza takriban michezo 10 tu. Msimu unaofuata wa 2020 21 alicheza michezo 29. Kwa hiyo hapa kulikuwa kuna kitu ambacho kimeongezeka. Huenda kiwango na nini na ubora, na akawa chaguo sahihi la mwalimu, na hapa alikuwa ni mlinda mlango namba 1 wa timu ya FAR Rabat. Msimu uliofuata 2021 2022 alicheza mechi 26 za ligi kuu. Msimu wa 2023 2022 2023, msimu uliomalizika amecheza michezo 25 ya ligi kuu na amecheza michezo 6 ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo inamfanya msimu wa 2022 2023 kucheza jumla ya michezo 20, I mean 31, 25 ya ligi kuu, 6 ya kimataifa. Akiwa FAR Rabat alifanikiwa kucheza michezo 112, hapa najumuisha michezo ya kimataifa, michezo ya kirafiki na michezo ya ligi kuu ya Morocco. Kipindi chake chote cha miaka 4 ambayo ameitumikia FAR Rabat alifungwa goli 97 akiwa na clean sheet 44. Kwa hiyo ni takwimu zake hizo. Tukija kwenye thamani ya mchezaji, thamani yake kutokana na takwimu zake bila shaka thamani yake lazima iwe juu kidogo, kwa sababu takwimu zake zinaonyesha kabisa kweli huyu ni mwamba, kweli hiki ni kifaa. Makadirio ya thamani yake kwa sasa tunaweza tukakadiria thamani yake ni takriban paundi 1,200,000, milioni 1.2. Hii ndo thamani yake, na hizi ni pound, not Tanzania shillings. Tukiikonveti hiyo pesa ya Kitanzania inakuja takriban bilioni 3.8 za Kitanzania. Wow, it's so huge amount of money, ni kiasi kikubwa cha pesa. Huyu tunaweza tukasema ndiye golikipa mwenye thamani kubwa zaidi kupita wote ukanda wa CECAFA na pembezoni kwa sasa, kwa sababu ya pesa hii ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo hapa Aishi Manula kupata namba pale Simba Sports Club ajipange sana. Wapinzani wakina Aziz Ki, wakina Faisal Salum wajipange sana kuli attack goli la Simba Sports Club. Wakina Bruno Gomez wajipange sana. Hakika kama takwimu zitambeba ama mazoezi, ubora wa viwanja vyetu utamkubali, basi Simba wamepata kifaa.